Hapa ni kwenye kata ya Mateves wilayani Arumeru mkoani Arusha. Na haya ni mabomu ambayo yanarindima eneo hili mara baada ya kina mama kuzuia kuzikwa kwa mama ambaye anaitwa Anna Ng'ida ambaye anadaiwa kwamba alifariki dunia mara baada ya kuuawa na watu wasiojulikana.
Kama unavyotazama kwa sasa ni mabomu yanayorindima hapa.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na kina mama ambao wanaishi eneo hili, wanadai kwamba huyu ni mtu wa tisa ambaye anauawa mpaka sasa hivi bila kupatikana kwa majibu mpaka sasa hivi. Polisi ndio hapo ambapo wakaamua kufyatua mabomu hayo kuwatawanya kina mama. Lakini baada ya hapo kina mama hao walizungumza wakipinga vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikifanywa na watu ambao hawajajulikana vya kuua watu, hususan akina mama katika eneo hili.
Majina yangu naitwa Grace Alexi, ni mkazi wa Kisongo. Kero yangu jamani, kina mama si tunaisha. Tunaisha na tena tunaisha kweli ninavyoongea. Huyu mama ni wa tisa sasa ninavyosema mimi hapa. Kwa sababu gani? Tuna viongozi tuliowachagua sisi wenyewe kwa mikono yetu na akili zetu, na tumechagua sisi wenyewe tukiamini hatujakosea. Naweza nikasema kwa samani, lakini naweza nikasema mimi nilikosea. Kwa sababu sisi wamama tunakufa na hakuna mtu anayetutetea. Hakuna mtu aliyoko upande wetu sisi, zaidi ya wanaume ambao wako pembeni yetu na sio viongozi, na ni wanaume ndio wana sauti juu yetu si kututetea.
Nini kimetokea leo?
Kilichotokea ni mwanamke mwenzetu, mfanyabiashara mdogo mdogo, hana hata uwezo hata wa kumkosea mtu, lakini ameuawa pia akanyongwa. Sisi tunadhalilishwa. Mwanamke anakutwa amenyongwa asubuhi, hayuko uchi. Na sisi watu ndio tunaowazaa sisi wenyewe, na wanakuja kutunyonga sisi wenyewe. Serikali tukikaa kikao tukasema kwa tunaongea, serikali tuambia oh, kaeni kimya, tunafanya uchunguzi, tunafanya utafiti, tunalifuatia, tunalijua. Mnalijua mpaka lini? Na wanawake tunaendelea kufa kila kukicha leo. Tunaendelea kufa kila siku.
Kwa jina naitwa Salma Kalulu. Mimi kero yangu ni moja, kwa sababu wanawake tumezidi kudhalilishwa, tunauliwa kila kukicha. Huyu ni mama wa tisa anakufa. Leo hii tumeandamana, lakini bado mapolisi wamekuja. Mimi hapa nimepigwa kirungu hapa mimi. Sio kwamba na act, ni kwamba nina hasira na uchungu juu ya mwanamke mwenzangu alokufa. Kweli kabisa hii imetuuma, imetuuma, imetuuma. Hii ifikishwe mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kweli tumekasirika, tumeumia hadi kwa rais, ikibidi ifike kwa rais.
Mimi ninachosema ni kwamba mimi naitwa Mama Andrea na Kangara Mtoni ya chini. Mimi nimeshuhudia vifo vya watu wawili hapo mtaani kwetu na majibu hatupati. Hatuoni wahalifu wamekamatwa, tukajua kwamba mtu amekamatwa amehukumiwa kwa sababu ya makosa haya hata siku moja. Ni hivi hivi tu mtu anauliwa, wanawake tunalia, tunapata sauti, hakuna ambacho tunajua kwamba huyu mtu kwa nini wasiwakamate hawa watu. Wakatuambia hivi, waliofanya kitu hiki ni fulani na fulani na fulani na fulani, na sasa hivi amekamatwa, sasa hivi yuko chini ya mikono ya sheria. Kwa nini vifo hivi havina majibu kila siku? Huyu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, Na huyo kamanda mkuu wa jeshi la polisi la Arusha, yeye anajisikia vipi kwa ajili ya kutokana na matukio haya?
Nini leo kimefanyika? Kwa sababu tumeona
Huyu mama amenyongwa, ameuliwa kikatili. Sasa tunaomba hawa wanaohusika na haya mambo, maana tunaamini kwamba mkuu wa mapolisi yuko hapa kwa ajili ya ulinzi wa wananchi. Kwa nini hawa watu hawakamatwi tukapata majibu?
Tumeona polisi leo wamefyatua mabomu, kulikuwa kuna nini?
Ni kwa sababu mama wamekataa kupokea ule mwili uende ukazikwe, kwa sababu wapate majibu kwamba hawa watu waliofanya matukio kama haya wamechukuliwa hatua gani, ni kina nani, tuwajue.
Polisi
Polisi walichofanya wao ni kusambaza watu ili mwili upate kupata nafasi ya kwenda kwa mazikoni. Hicho tu.
mmekubaliana?
Hatujui chochote kile si mpaka sasa hivi, maana hatukuona uongozi mwingine zaidi ya mapolisi kuja hapa.
Naitwa Flora, ni diwani viti maalum mstaafu, nimemaliza muda wangu 2020. Mimi kero yangu ni kwamba tuko kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya mwenzetu ambaye ameuawa. Tangu juzi aliuawa Jumatatu kuamkia Jumanne. Mwili wake uliokotwa pale nyuma ya nyumba yake, pale nyuma ya fenzi pale chini. Kero yetu ni kwamba wamama kwa kweli tunaonewa sana, kwa sababu kila tukipanga kila siku hili ni tukio kama la 6 au la 9 kama sikosei. Lakini kuna binti, kuna mzazi aliuawa juzi mwezi wa 5, sitakaa nisahau. Yule dada alipouliwa ni mzazi Ana mtoto mdogo wa miezi 9. Alipouliwa yule mama hakuna muafaka wote ambao ulichukuliwa. Serikali walifuatilia, wakasema kwamba hili jambo tutalifuatilia, lakini baadaye ilipoozwa hakuna chochote kilichoendelea. Ndio maana mnapotuona tuna machungu mengi wa mama, tunapoongea mahali hapa msituone kwamba tumechanganyikiwa au tumerukwa na akili. Tunaposimama barabarani tuna machungu kwa ajili ya mwenzetu, kwa sababu kila lolote linalotokea hapa hakuna chochote ambacho kinaendelewa. Kinafanyika tu dakika, kesho yake kinaisha, hakuna kinaachiwa. Kwa hiyo tunachohitaji serikali, tumefurahi sana maana tumeona serikali kiukweli, mnavyosema kwamba hakuna serikali ya kijiji, wameshughulika, baadhi walikuwepo, lakini tumefurahi sana kumuona mkuu wa mapolisi ambaye amekuja mahali hapa na alichosema asipofuatilia bado mtindo wetu ni ule ule. Wamama hatutakaa tulale wala hatutanyamaza tusipotendewa haki, tusipotetewa wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio tunahangaika.
Kwa majina naitwa Muna Ahmed Jama, ni diwani wa tarafa ya Muklat na natokea kata ya Mateves. Kwa kweli tukio kama hili kubwa limetugusa sisi hasa wanawake, maana so ni mara kwa mara inatokea. Na sisi pia tumeona hilo kwa macho mawili na tumelisimamia kuanzia jana, leo tumeshirikiana na viongozi wa matawi na kata, na naamini kwamba serikali yetu ni serikali ya CCM kuanzia ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji na ngazi ya kata. Tumeshirikiana vyema, lakini pia natoa rai kwa wakina mama wa Mateves. Tukipata tukio kama hili tuachie serikali ifanye kazi yake. Ndio hilo tunatoa rai. Mpaka imefikia hapo ni kina mama walipata jazba na uchochezi. Ndio tuandamane, Rais Mheshimiwa Magufuli atusikie na mkuu wa mkoa atusikie. Lakini pia ni vyema, ni haki yao ya msingi, maana ni tukio mara kwa mara. Na sisi pia tunaomba serikali yetu hiyo makini na tuangalie. Lakini naomba tu akina mama wawe na subra, wawe na uvumilivu, watulie. Kwa kweli imetugusa kwa namna moja ama nyingine, kina mama kama jamii ya kina mama.
Lakini baada ya hapo jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Salum Hamduni alisema kwamba polisi wameahidi kuwasaka wale wahusika wote ambao wanadaiwa kujihusisha na vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikikithiri katika eneo hili.
Mtatuwia radhi kwa matumizi ya nguvu ambayo yametumika, lakini niliwaasa ndugu zangu waliokuwa wamekusanyika pale kwamba wanayo madai ya msingi ya haki, lakini njia wanaoitumia sio sahihi, kwa sababu kisheria ile inatafsiriwa kama kosa la kufanya fujo, na niliwaomba watawanyike kwa amani, kwa upole kabisa, lakini hawakutaka kusikia. Na sisi professionally tumefundishwa kama unatoa ilani lakini watu hawataki kutawanyika, kinachofuata pale ni matumizi ya nguvu. Mtatuwia radhi kwa hilo, lakini kilio chenu, manunguniko yenu kuhusiana na kero ya uhalifu na wahalifu katika maeneo haya ya Kisongo, serikali tumesikia, hatutakaa kimya. Tukio hili la mauaji ya ndugu yetu, dada yetu Anna lililotokea tarehe 25, ofisi yangu, ofisi ya polisi wilaya ya kipolisi Muriet, tayari tulishaanza kufanya uchunguzi, lakini matukio mengine ya nyuma na yenyewe pia yako katika utaratibu wa uchunguzi. Niombe sana, kama alivyotukumbusha Mheshimiwa Mchungaji, ulinzi unaanzia kwangu mimi, kwako na kwa mwingine. Na wahalifu hawa wanatoka miongoni mwa jamii, lakini tumekuwa tukiwastiri, tukiwaficha na hivyo kufanya kazi ya jeshi la polisi kuwa ngumu. Niombe sana mtupatie ushirikiano, na sisi kwa kutumia utaalamu wetu tulionao niwahakikishie majibu ya waliohusika na jinai hii ya mauaji na mauaji mengine ya siku za nyuma. Mtupe muda, tutapata majibu na mrejesho mtaupata.
Na hata waandishi wa habari niombe radhi, maana nenyewe tumewasumbua sumbua kidogo. Lakini zaidi RPC. Wakati naongea sikujua ulikuwa hapa nyuma. Actually sikujua umeshafika. Nilikuwa namuomba Chiko akufikishie ombi letu la kuomba msamaha kwa wale kina mama, lakini sasa uko hapa mbele, ninakuomba sana usiondoke na kinyongo, utuiradhi sisi, tusaidie kadi uwezavyo hao wauaji waliothubutu kukatisha maisha ya mke wa shemeji yangu ili waweze kupatikana na ili wasiendelee kufanya haya mambo, na mimi naamini litawezekana kabisa. Lakini mchungaji, nao muongea maneno mazito mazito kweli, ambayo hata wakina mama sidhani wangeweza kuongea ulioongea wewe, tena kwa mamlaka. Unajua wachungaji hao wahitaji. Tunakushukuru sana, na niwahakikishie kabisa wametupa ushirikiano mkubwa mno, na mengine siwezi kuambia, lakini wanafanya kazi kubwa sana. OCD Chiko sijui kama yupo, Mungu naye ambariki popote alipo. Nilimfahamu muda mrefu.
Sawa kunifollow pale Instagram natumia GodTZA_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.